Hi guys, saseni, welcome to my YouTube. Naitwa Susan Eliana CHAIRLADY. So guys, niko nyumbani. So kuna watu walikuwa wananiuliza like, kuna maswali nataka kujibu maswali nilikuwa nimeulizwa na watu sana kwa comment section, kwa simu. Watu wengi mmeuliza about mizigo, kusafiri na mizigo kwa airport. We mi guys, siwezi ombea mtu akuwe na safari kama yangu, juu yangu ilikuwa refu sana, ilikuwa safari ingine refu sana. Kitu ya kwanza guys, yenye siwezi kuambia venye utafanya ama venye inafaa kukuwa ni kusafiri na mizigo. Wewe ndio unajua unalipiwa ticket aina gani. Kuna ticket unalipiwa bila mizigo ama mzigo bag moja ama bag tatu, depending tu na boss wako venye yako. So mi yangu nilikuwa na bag mbili. Ticket yangu ilikuwa ya bag mbili. Bag mbili inamaanisha ni 23, 23 and moja ya mkono, okay? 23 ni mbili na isipite 23, inaweza kuwa less but isipite 23 kgs. Ikipita 23 kgs utalipia na moja ya mkono. Ile ya mkono wanaweza kosa kupima but wataangalia kupima na macho size ya bag. Okay? Mtu akaniuliza kwa airport wanalipisha aje hizo kilo, like tuseme uko na kilo nyingi unahitaji kulipia. Unahitaji kulipia, wanalipisha aje? First of all, airport ni expensive sana. Nilikuwa naelezea kuna mzee tulikuwa na yeye airport na alikuwa amelipiwa bag moja na alikuwa na bag nyingi. So zile bag nyingi alikuwa tu ruhusa ya kutoanisha vitu zitoshee kwa bag moja, zingine alipia ama atupe. Alimanage kulipia bag mbili but expensive sana. Unaweza jipata hata umepitisha na kgs kama ngapi? Tuseme kgs kama tatu na uitishwe kama 500. 500 which is almost like 20K. Ulipishwa kama 20K na ni kilo tu tatu zimepita. Failure to that inabidi utoe zile kgs ziko juu utupe. So ni better upimie kwa nyumba. Swali lingine yenye watu wameniuliza sana ni nini mtu anafaa kupita nayo airport na nini? Maanake mnasikia kuna sometimes vitu zinachukuliwa, unafika pale uko na vitu nyingi, some of them zinachukuliwa ama unaambiwa uache pale. Unaweza kuwa kgs zako zimetosha, yes, uko na zile kgs zinafaa kubebwa, but kuna some things utaambiwa utoe kwa bag, hazifai kupita pale, vitu kama makasi. So mtu anauliza ni nini nafaa kupita ama nini haifai kupita. First of all, vitu zote zinaweza pita kwa airport, vitu zote depending na venye umepack. Depending na venye unaweza kuwa umepack vitu lakini usiweke kwa bag ya mkono. Kuna vitu kama like vitu za kukula ukiweka kwa bag ya mkono lazima utaambiwa utoe, but ukiweka kwa bag yenye inaenda kwa cargo, kwa truck, kwa huko chini like inabebwa chini kwa beli, hauwezi ambiwa utoe. But ukizibeba kwa mkono, kwa bag ya mkono ambayo itafunguliwa ifanyiwe scan chenye kiko ndani, utaambiwa utoe vitu zingine kama vitu za kukula, mafuta sometimes, perfumes, like vitu kama hizo unaweza ambiwa utoe. But kama umeweka kwa bag yenye haifunguliwi, huwezi toa. Bag ya mkono kuna checking, unafikanga unaambiwa utoanishe vitu ziko ndani. Unatoanisha kabisa vitu zote ziko ndani, unamwaga chini, unamwaga hapo, zinaskaniwa one by one. So pale kwa kuskaniwa ina depend umepata nani. Unaweza pata mtu wa kisirani pale akiskana kwa utoe mafuta, utoe perfume zako, utoe sijui nini, uende utupe. Ama wache kwa charity box. Kuna na charity box kwa airport. So anaweza kuambia utoe vitu zako uende uache pale kwa charity box. Pia unaweza pata mtu mwingine ako na roho safi upite na zile vitu. But ukipatikana na vitu kama makasi hautapita. Sharp tools like zile vitu sharp like makasi, kama wenye wanabebanga tu vitu vya kutengeneza makucha, kuna makasi, kuna ile file, hizo vitu hauwezi pitisha kwa airport, liwe liwalo, hizo hautapitisha. But kama ni kitu kama mafuta, perfumes, kitu ya kukula kama chocolate, unaweza pitisha kwa hii bag ya mkono. Depending na mwenye ako pale kwa checking, hizo zitapita. Vitu zingine sharp sharp zitaonekana pale hivi kwa kuskaniwa, hazitapita. Au mmenielewa? Ukipata mtu mzuri mwenye anaskani vitu, unaweza pita hata na kitu kama maji na uingie nayo kwa ndege. Mimi nilikuwa kwa ndege yenye hata nilishangaa. Wenye wanasafiringi na Saudi Arabia Airlines. Hiyo ndege ilinishangaza. Ndege yenye unaweza ingia online ikipaa juu, iko na wifi, mnaweza connect wifi pale ndani, ndege ikiwa inasafiri ikiwa juu. Mi kuna time ilifika nilikuwa na chat na watu, ndege inapaa, like tuko angani but bado na chat na watu, niko tu kwa simu, manake iko na wifi. Unaweza nunulia but kuna ile ya free ambayo inakatika haraka sana, but ukinunulia $20 unatumia hiyo wifi hadi ukashuke hiyo ndege, wifi ikiendelea. Hiyo ndege niliona mtu pia anaweza ingia na maji, umejishikia maji na chupa unaweza ingia nayo pale. Kuna kitu ya kula unaweza ingia nayo pale unakulia hapo. Nilishangaa sana na hiyo ndege, so ina depend na mwenye ako kwa scanning.
So kujibu swali yenu nyinyi wote, ukitaka kujua more about kgs unasafiri nazo, ambia mwajiri wako akupee tiketi yako mapema as soon as possible, kama amelipa akupee. Uangalie vitu ile bag, ile tiketi imeandikwa aje. Wengine mwajiri mwingine atakutumia in Kiarabu, mwambie akutranslate akutumia kwa Kizungu ndio uweze kusoma bag ni ngapi. Sana sana bag ndo shida, bag ni gani, ni ngapi? Ujue kama unasafiri na bag moja ya 15 ama moja ya 23 ama mbili za 23 23 na moja ya mkono. Pia kuna zaidi but hakuna mwajiri atakulipia more than that. So ni vizuri umuitishe tiketi yako uangalie ndo ujue mapema venye utajipanga. Ukishajua nunua weight scale ambayo ni ile ya kupima kgs kwa bag. Upime kgs zako before uende airport, ukue sure, like uende airport ukuwa sure that hii bag yangu nikilock vizuri, nikifunga vizuri haitafika huko mbele watoanishe. Maana unaweza funga na sijui nini na wafike huko kama zimezidi, it's either ulipie ama utoanishe. Option ni mbili, ulipie ama utoanishe. Na bei ya kulipia ina depend na mwenye ameketi pale akipima hizo weight. Yes. Unaweza pima hizo weight, unaweza pimiwa weight zipita na kg moja ama mbili, upate mtu mzuri akusamehe. Upimwe zipita na kgs moja ama mbili, upate mtu mwingine ako na kisirani zake hapo akulipishe pesa mingi. So ni vizuri ukuwe sure, usirisk. Okay? Thank you so much for watching and make sure umesubscribe. Bye.